Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Habari mwanafamilia wa Kifanga TV, siku nyingine tena tunakutana kupitia YouTube channel hii. Karibu sana. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba usubscribe hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazowekwa kupitia YouTube channel hii. Lakini pia ombi jingine ni wewe kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili familia yetu izidi kukua zaidi. Kwa ukanda wa nyanda za juu kusini, hususani mkoa wa Njombe, watu wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya mvua kunyesha. Hapa nazungumzia wakulima ambao mazao huko shambani tayari yalikuwa yameshaanza kukauka kutokana na kukosekana na mvua. Sasa kuna baadhi ya watu wenye imani zao za dini walianza kufunga na kuomba, wakiomba Mwenyezi Mungu kuirejesha mvua, na Mungu amejibu maombi. Huenda kwa kuna pande mbili sasa mara baada ya Mungu kujibu maombi, na naamini kuna watu wanaimba ule wimbo wa umejibu maombi, na kuna wengine kwa sasa watakuwa wanaimba ule wimbo wa kwamba hili limeniumiza sana. Na hii imetokea katika mji wa Mtwango mkoani Njombe. Hapo Mtwango mvua imeshuka, mvua ya mawe, mvua ambayo imesababisha uharibifu mkubwa sana kwenye mazao. Mazao mengi yameharibika. Na sisi Kifanga TV tumeona tukusogezee taarifa hii na kukuonyesha namna ambavyo mazao yameharibika shambani. Hebu tazama kupitia Kifanga TV mwenyewe, unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, comment, ili tujue unawashauri nini watu hao ambao kwa sasa wanaimba hili limeniumiza sana. Waombee watu wa Mtwango, waombee wakulima Mtwango, itakuwa vizuri zaidi.
Ninaye Yesu nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda, ninaye Yesu nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda, ninaye Yesu nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda, ninaye Yesu nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda. Japo yanachoma kama moto nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda. Maji yajaponigarikisha nitayaweza, ninaye Yesu nitayashinda. Japo yanaweza kunifanya nikalia sana, ila ninaye Yesu nitayashinda. Japo si rahisi kama ninavyoimba, ila ninaye Yesu nitayashinda.
Da, pale unaililia mvua inyeshe, mvua inanyesha ila inakuja na mawe, inachakaza mahindi kiasi hiki jamani.
Haleluya.
Haki ya nani tena?
Nyuma sikati
Hii ndio hali halisi Mtwango hiyo.
ninaye haleluya.
Mahindi ni yamechakaa kwelikweli.
Japo yanachoma
Piga mvua moja ya mawe hatari sana.
ninaye haleluya.
Huu mwaka huu
Asirudi nyuma, asikati tamaa.
ni shida.
Oh,
Ni kweli tumelilia mvua sana.
haleluya.
Yaani Mungu ametusikia, ameleta mvua, sasa ameleta mvua yenye mawe. Mahindi yamechakaa sasa da. Yaani hata hatuelewi. Kilimo kwanza.
Nilipookoka mimi wengi walisema kwamba uokovu sitauweza. Vitisho vya ndugu na wazazi na majirani kuhusu wokovu nikavishinda. Maneno machafu ya kuudhi na kukasirisha, kwa nguvu za Mungu nitayashinda. Ila za
Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Mimi sina la ziada, nilitaka tu kukuonyesha vile ambavyo mvua zimeshuka Mtwango na kuharibu mazao. Vipi kwa upande huu ambao upo, mvua inanyesha au hainyeshi? Na kama imenyesha, imenyesha ya kiwango cha kutosha au imezidi? Tupe maoni yako kwenye comment hapo chini.